Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu katika kipindi cha Walei Tuzungumze, kipindi ambacho kinakupatia nafasi wewe kiongozi katika ngazi mbalimbali unazofanya kwenye utumishi ndani ya kanisa. Basi nikiwa nakukaribisha leo ndani ya studio, tutazungumza sana sana uongozi na miito, na ndani ya studio siko peke yangu, niko na wageni wangu hapa ambao watatufahamisha hasa ujio wao. Lakini kwa kuanza, bila kupoteza muda, tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Darozi.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Kwa kuwa ufalme ni wako
na nguvu na utukufu hata milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bikira Maria msaada wa daima, Asante.
utuombee. Naam, basi mtazamaji, kwa sala hiyo tuna imani kabisa utakuwa pamoja nasi. Mada kuu ambayo tunatembea nao kwa mwaka 2025 ni karakana ya uongozi, karakana ya uongozi kwa mwaka 2025. Lakini mada ambayo tutazungumza leo ni uongozi na miito. Ni namna gani basi uongozi na miito mitakatifu ndani ya kanisa, yani kama mapadri, masista, hivyo ndivyo tunavyotaka kuzungumza katika siku hii ya leo. Na wageni wangu ndani ya studio niko pamoja na Stella Rwegasila, huyu ni mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa WAWATA Taifa, yuko ameketi katikati. Karibu.
Asante.
Na niko na Hilda Leba, yeye ni katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibu.
Asante sana.
Niko na Rosie Gerard, mhamasishaji, mwinjilishaji, nimkaribishe sana.
Amina, asante.
Haya, tukiwa tumeanza namna hiyo, basi moja kwa moja nianze pengine na Rosie.
Naam.
Tunakumbuka kipindi kilichopita tulizungumza machache, tuwakumbushe watazamaji machache ambayo tuliyapitia, halafu tuje sasa kwenye hii uongozi na miito, tutafahamu zaidi nini hasa ujio wa wageni wetu waheshimiwa sana hapa ndani ya studio.
Asante sana Daselina. Kipindi kilichopita na kwa ujumla vipindi vingi vilivyopita tulikuwa tunahimiza sana kusimama thabiti katika chaguzi zinazoendelea. Kusimama thabiti maana yake kuwajibika. Kama unawajibika kushiriki mkutano wa uchaguzi
na unyenyekevu,
uweze kushiriki. Lakini hayo yote tukasema yatendeke kiaminifu na yatendeke kwa utii, kwa unyenyekevu, kwamba tukasema isitokee mmoja wetu labda akaona kwamba ili asichafuliwe jina asitukane, basi akae nyumbani kwake bila kutumikia. Tukaona hapo ni kama kuuzika karama,
asishiriki kwenye kuchaguliwa uongozi, kuchukua nafasi yote ndani ya kanisa.
Na wasema mimi sitaki bwana kuchafuliwa jina, sitaki kuharibiwa, bora tu nikae nyumbani kwangu nitulie. Tukasema tutamfananisha na
lakini je, ni kweli kuna kuchafuliwa au inakuwaje?
Uongozi, kuna msemo wa Kiswahili unasema uongozi ni jalala. Lakini unaposimamia ukweli mara kadhaa kuna wanaoupinga ule ukweli. Kwa hiyo wanaweza hata wakakuandalia mazingira ya kuonyesha kwamba lile unalolisema si kweli, ama wakakuchafua kwa kuongelea maneno mabaya, kukusingizia, kukuundia skendo, imradi tu uonekane huna maana na watu wapuuzie yale unayofundisha. Ndivyo hata walivyofanya kwa mkombozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kumuita ni Beelzebuli, kwa kumuita amerukwa na akili, kwa kumkashifu kwamba anakula na makahaba, anakula sijui na watoza ushuru na kadhalika, mambo mengi mabaya. Lakini Mwokozi alifocus katika kazi yake ya ukombozi, hakugeuka nyuma mpaka akafika Kalvari juu ya msalaba akasema imekwisha. Kwa hiyo anatufundisha kwamba tusiogope kutumikia, kwamba labda tuna wasiwasi hatutaeleweka ama tutasemwa. Hapana, tutumikie. Kama kwa bahati mbaya tutakutana na hayo, Kristo ameshatuambia, ikiwa mimi mti mbichi nilifanyiwa hayo itakuwaje ninyi mti mkavu, na akasema kwamba duniani mnayo dhiki, jitieni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Jitieni moyo. Haya mtazamaji, basi hayo ndio machache ambayo tulizungumza katika kipindi kilichopita, na tumeona kweli tunatakiwa kujitia moyo, lakini hebu tupate uzoefu. Manake ndani ya studio tuko na kina mama ambao ni wazoefu. Labda kwanza nitoe salamu ile ya wanawake wa Katoliki,
Kwa upendo wa Kristo
Upendo tutumikie na kuwajibika,
tutumikie na kuwajibika. Tunapotumikia na kuwajibika, labda nije kwake mwenyekiti. Tunaona kwamba ndani ya kanisa kama ninyi kuna nafasi nyingi ya kujitoa zaidi, lakini kama ambavyo tunasikia dada Rozi hapa anasema, utakuta mwingine anasema hapana, mimi sitaki kwenda kutukanwa au kuaibishwa tu, yaani anaogopa tu ile kuaibishwa, lakini karama na kila kitu Mwenyezi Mungu ameweka ndani yake. Unaweza kuongeza nini?
Nirudie tena ile salamu yetu, kwa upendo wa Kristu.
tutumikie na kuwajibika.
Tutumikie na kuwajibika.
Ukipata tafsiri ya salamu hiyo, na wewe ni kiongozi wa WAWATA, lazima ujue kwamba umekuja kutumikia na kuwajibika, na unapotumikia wengi pana mengi.
Na kuwajibika.
Na uzuri ni kwamba WAWATA ina katiba na tunajua Kanisa Katoliki lina miongozo yake. Unachotakiwa ni kuangalia, nipo kwenye reli ambayo inaniongoza. Wewe kama kiongozi uko mbele. Mimi napenda uongozi, na kuwa mbele pale ninapotaka kupambania jambo fulani, na kuwa nyuma nikishaona nimeonyesha njia, naangalia hawa wanaokwenda wanakwenda pale nilipo tunapotakiwa kwenda. Kwa hiyo nakaa kwenye reli kwa nyuma nikiangalia mama zangu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wanafanya tunachotakiwa. Kama wanafanya kinachotakiwa, huwa sisikii uchungu wa mkuki wowote, sisikii uchungu wa neno lolote, kwa sababu najua mkuki ama jiwe ama nondo ama nini nataka kuniondoa relini. Je, bado niko kwenye reli? Kama niko kwenye reli sitoki. Kwa hiyo najua yale ni lazima yapo na yametengenezwa yawepo ili kukupima. Na tunasema ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Sasa wewe kwenye moto hutaki kupita, jiwe hutaki kupigwa, neno hutaki kusema. Kama Mwokozi wetu mwenyewe alisema, wewe ni nani?
Mshale
Na kama husemwi, huna uliyemgusa. Lakini ukisikia kinasemwa, kuna kitu umefanya na kimewagusa wengi, na hicho kina manufaa, baki njia kuu.
Haya, dada Reba, wewe pengine unasema nini hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hakika kabisa, ili kumtumikia Mungu vizuri kwa uaminifu na kwa bidii, usiogope jambo lolote. Maadamu nafsi yako na akili yako vinakushuhudia hili unalolifanya ni sahihi, songa mbele, chapa kazi ya Mungu, usiogope kitu chochote.
Nenda.
Simama kwenye misingi ambayo ni mwongozo wa Kanisa Katoliki linavyoelekeza. Basi haya madogo madogo ni fursa za kwako zaidi kukomaa zaidi katika utume wako. Ukiona unakwenda tu watu wanakusifia tu wanakusifia, jua hujafanya kitu bado. Hizo changamoto na vitu vyovyote utakavyokutana katika utume wako, basi zichukulie kama fursa ya kukuimarisha zaidi kwenye huo utume, kwenye hiyo kazi unayoifanya.
Fursa.
Ndio.
Haya basi, mtazamaji, hii ni dondoo mojawapo ambayo tumepewa moyo, imetiwa moyo. Bado uchaguzi ndani ya kanisa unaendelea, kwa hivyo usikate tamaa wala usirudi nyuma, wala mtu asikwambie umeshatumika miaka 3 basi nenda pisha wengine, tunaona una ngolongolo hapo, lakini wewe jipe moyo, songa mbele.
Amina.
Hiyo ndio nani moja nimeipenda sana hiyo. Sasa hapa kama tulivyosema, tuingie basi katika ile mada ambayo tunasema uongozi na miito. Labda kwa nini leo tunataka tuzungumze uongozi na miito?
Amina. Leo kwa namna pekee tumekuja na jembe, kila mahali kuna jembe lake. Sisi akina mama wote Dar es Salaam, wote wa Katoliki, jembe letu ni Dada Stella, yaani ndiye mama yetu, ndiye mwenyekiti wetu.
Jembe letu. Sawa kabisa.
Kwa hiyo tukasema kwa kuwa kuitembelea ama ziara ya Visiga ni tarehe 30 mwezi wa 8, zimebaki siku chache, na jambo linalofanyika ni kwenda kuimarisha wito ule ulioko pale, tukitegemea tutapata mapadri, Tutapata pia mabradha. Lakini hata wale wafanyakazi wanaofanya pale kazi, jinsi wanavyoona malezi ya pale katika familia zao, wanaweza na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wakawa wanashiriki katika miito mitakatifu ya upadri, aidha kwa kuzaa watoto ama kwa kusaidia wengine wanao, kwa kuwaelekeza nendeni Visiga na kadhalika. Lakini pia kina mama wanavyoenda, kama atakavyotuelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vitu tunajifunza tunapotembelea ile Visiga. Kwa hiyo tumekuja leo kwamba wito ni kuitika, ni sauti ya Mungu. Wito ni sauti ya Mungu, anayeita ni Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaita vijana wengi, si wote wanaosoma Visiga wanakuwa mapadri, lakini wengi wao wanajaliwa kupata daraja takatifu ya upadri na wenyewe wanakuwa mabradha. Sasa tumekuja leo kipindi hiki kusema kwamba uongozi na wito mtakatifu, tukiwa na kiongozi wetu pamoja na katibu wetu msaidizi dada yetu Hida, kuonyesha kwamba pamoja na kuwa kiongozi unapaswa pia uchochee miito mitakatifu, wito mtakatifu wa ndoa na wito mtakatifu wa daraja. Lakini sasa unachochewaje? Kwa kuhakikisha wale walioko katika safari ya wito wanapata mahitaji yao kwanza, wakiombewa na wenyewe wakijitahidi kufanya yale yanayowapasa. Tunachochea kwa kuhakikisha sasa tukiwapelekea mahitaji mbalimbali, wakatengenezewa mazingira mazuri ya wao kusoma, kusali, kulala na kadhalika, watakuwa na utulivu katika safari ya wito wao. Sasa wamama wa Katoliki majimbo mbalimbali wanafanya hayo, na kwa namna pekee leo tukichukulia mfano wa jimbo la Dar es Salaam, nisiende sana mbali, nimkaribishe sasa dada Stella tuambie kwa kifupi namna ambavyo wito huu mtakatifu umetegemezwa kwa kiwango na WAWATA, sio mambo yote, lakini wamechangia kufanya mambo fulani. Nilikuwa najaribu kuangalia, ni muda mrefu Dastela atuambie ni mwaka gani, lakini ni miaka mingi. Sasa hapa nikasema Dastela, simuona hapa nimeandika tunatakiwa tufanye anniversary ya miaka 30, mtu ande.
Labda kwanza labda asiende tu huko moja kwa moja katikati hapo, atuambie kwamba hii Visiga ni shule gani, inafanya nini, kama unavyo kumbukumbu kidogo hapo, alafu ndio tupeleke sasa, yani tulipo na tulikotoka. Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kupata fursa hii, maana hii fursa ni adimu.
Karibu.
Na kwa kujua leo tunakuja hapa na ajenda yetu muhimu ni Visiga, nijaribu kuwatafuta WAWATA wazoefu, waanzilishi na waandamizi. Nikaongea nao kidogo, walianzia wapi na walianza lini. Kwa sababu sisi wakati tunaingia kwenye uongozi tumekuta hili jambo linafanyika. Niliweza kuongea na Mama Kamsini ambaye anasema walianza kwenda Visiga kwenye mwaka 94. Kwa hiyo mpaka sasa ni miaka 31 toka wameanza kwenda Visiga. Lakini wazo lilianzaje? Nasema ni katika kukuza hii miito.
Okay.
Sema zamani ilikuwa ni kama shule ya kawaida, wanapokewa pale vijana, sema wanaweza wakapokewa vijana labda 30, lakini wanaokwenda upadre labda watatu. Wakasema kwa nini? Labda wanaona hakuna watu ambao wanawajali. Kwa hiyo kina mama WAWATA wanasema walimshirikisha kardinali wakati ule, Mwadhama Kardinali Pengo anasema, wakaenda kumuomba, baba, tunaomba tu tunakwenda kuwatembelea Visiga, kuwapa moyo ili wale watoto waanze kuona kwamba kuna kina mama ambao wanawafuatilia, na ili hata akitaka kuacha aseme hivi kina mama watanifikiriaje. Kwa hiyo 94 wakaanza kwenda. Hiyo 94 wakati wanakwenda, sema walikuwa wanaenda tu viongozi wachache. Wanamfuata Gombera, anamuuliza una mahitaji gani? Anasema labda nataka gunia 2 za sukari, mkinipa na mchele. Anasema walikuwa wanaenda tu na pick up. Wakifika pale na pick up yao, wanasema wanatandika turubai pale nje, wanasali kwa uchache wao. Na tukumbuke kipindi hicho parokia zilikuwa chache.
Zilikuwa chache pia.
Kwa hiyo kwa uchache ule na waliokuwa wanakwenda ni viongozi tu. Kwa hiyo you can imagine kwamba walikuwa ni kina mama wachache ambao wamejitoa. Na wanasema kwa kipindi kile hata viongozi maparokiani WAWATA ilikuwa haijaota mizizi kiasi hicho. Lakini kadri miaka ilivyokuwa inakwenda na kuongezeka, akina mama wengi wakaanza kujua utume wetu wa WAWATA, wakaanza kujitokeza kwa wingi. Na kama kina mama, kama kawaida yetu ni kwamba mnachaguana viongozi wa parokia wanakwenda. Sasa inaanza yale maswali ambayo ndio Ndio fursa tunazozitumia. Wanakwenda viongozi tu, tunachanga sisi, wao wanakwenda peke yao. Kwa hiyo ikianza sasa ile usiitumie kama, yani ile lisiwe jiwe, fursa twendeni wote.
Jiwe ya Aha.
Kwa hiyo twendeni wote, basi na wavigango, twendeni na wajumuia. Mwisho yeyote anayejisikia kwenda.
Kwenda.
So kwa mfano sasa hivi ukichukulia tunavyokwenda hiyo tarehe 30, tunasema kila mama abebe chochote. Kweli tu abebe chochote, ukiwa na kina mama 5,000 waliobeba chochote,
Umetoka.
Umetoka.
Utakuwa na kitu fulani cha kupeleka.
Na tukumbuke hapo awali ilikuwa tunasema tunauliza mahitaji, alafu tunanunua kama parokia, kiparokia, kidekania, tunagawana, nyinyi mtaleta maharage, nyinyi mtaleta unga, nyinyi mtaleta nini. Sasa hiyo sasa hivi tulikushaiacha kwa sababu ya wingi wa parokia na ukubwa wa mahitaji ya
Seminari yetu ya Visiga.
Kwa hiyo ile tu kipaji kichwani, safari madhabahuni inakuwa imeshavinunua vile vyote, mchele, sukari, nini. Kwa hiyo inabakia tu kupanua pale maeneo, kuongeza majengo, kuboresha madarasa, ili mababa zetu wajao wasome katika mazingira mazuri na kuwafanya ambao wapo wasiwaze kutoka katika wito wao.
Haya, mtazamaji, hapo tunaona ni namna gani ambavyo miito inaweza ikachangiwa na si mtu mmoja tu. Tunaona anatupitisha kwenye historia kwamba walikuwa wawili watatu, na sasa tunaona tuko wengi, karibu tunaenda kama parokia zote na ni zaidi ya 100 na kitu, si ndio? Sasa hebu tuone kwako dada Hilda, ili kuweza kukuza hii miito, si tu kwenda, si tu hivi. Je, mmekuwa na utaratibu wa kuwa labda pengine na mafundisho fulani ambayo mnawapatia hao wamama ambao wanatoka tu wengi, wakifika kule kuna mafunzo fulani ambayo mnawapa ili watakaporudi waweze kujua namna gani ya kulea miito?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuna ushukuru uongozi wa kanisa, askofu mkuu pamoja na mababa zetu wa kiroho kwa mtiririko mzuri ambao umeandaliwa ndani ya kanisa Katoliki. Tunashikamana kuanzia kwa watoto, tunapanda vijana, tunapanda wamama, wa baba, na tunalitengeneza kwa pamoja kanisa. Kwa hivyo sisi kama WAWATA, kwa jukumu letu kubwa tulilopewa kwa ajili ya kutegemeza seminari yetu, na mahali popote sisi tunapokutana, kabla ya kuanza hata mikutano yetu mbalimbali, tunajiweka tayari kwa kuanza matukio hayo kwa mada. Lengo kuelekezana, kufundishana na kujiweka tayari sasa kwa maadhimisho ya misa takatifu. Kwa hiyo semina kwa kipindi hichi cha mwaka huu 2025 tukisherehekea jubilei ya miaka 25 tukiwa kwenye mahujaji wa matumaini, daima tunatembea na hiyo mada, na sisi kama wazazi tunalenga, tukipita kwenye malezi tunaangalia malezi ya vijana wetu na watoto wetu, wapi tumepotea kama kina mama, wapi hatukusimama vizuri kwenye nafasi zetu, na wapi tumefika sasa. Tumefika mahali tunanyosheana vidole, tufanye nini sasa ili tusiendelee kunyosheana vidole? Kwa hiyo daima tunakuwa tunapita tunafundishana, kila tunapofanya mikutano tunaweka mada mojawapo. Hata tarehe 30 kutakuwa na mada ambayo itatangulia ya kutuweka sawa. Na fahamu kila tunapokusanyika pale Visiga, kila mwaka ni ongezeko la watu. Naamini hata mwaka huu kutakuwa na watu ndio wamefika Visiga kwa mara ya kwanza. Sasa ili ajue tunakuja Visiga kufanya nini na lengo ni nini, tutakuwa kwanza na mada ambayo itatolewa, itatuweka sawa, na kila mmoja atatambua sasa Visiga ni kufanya kitu gani, na baadaye ndo tutaingia kwenye maadhimisho ya misa takatifu.
Haya, sasa tumeona namna gani ambavyo kumbe juhudi zinafanyika ili kuhakikisha basi miito inaendelea kulelewa, si kwa wale tu walioko huko Visiga. Labda je, mnapoenda huko Visiga na kukutana na hawa vijana na nini, mnakuwa mnaalika kina nani na kina nani kwenda? Ni wamama tu wenyewe au mnachukua tena pia vijana wengine walioko huku wakachipukizi nawashirikisha pia kwenda ili kuona pengine anaweza akavutiwa na wito? Mwenyekiti.
Ni kweli tunakwenda na WAWATA chipukizi, tunakwenda na UWAKA chipukizi. Unajua sasa hivi imekuwa kama vile WAWATA chipukizi imekuwa kama vile ni zile sare zao.
Akivaa ile sare ndo anajiita WAWATA chipukizi. Lakini WAWATA chipukizi ni binti yoyote kuanzia miaka 14 mpaka hapo kwenye 30, 35 hivi tunaweza tukasema ni chipukizi, lakini ambaye hana familia. Kuna wengine miaka 16 ana familia. Huyo tena kwenye uchipukizi anatoka anakuja tu moja
Huyo tena ni mama.
Anakuwa WAWATA kamili.
kwa moja huku kwetu. Na tunapokwenda Visiga hatusemi kwamba kuna wengine msije ni kina mama tu. Hata kina baba. Utakuta hata tumewekea matenti yao kabisa, tumeandika UWAKA Na chipukizi wao.
UWAKA na chipukizi wao.
Na yani wote ni kwa wote, ila kina mama wanakuwa wengi. Na tuseme tu kwamba hili tukio linaandaliwa na WAWATA, lakini ni kwa ajili ya wote. Na wakija wakishaona na wale watu wanakuwa smart, na zile suruali zao nyeusi. Ukibahatika ukaenda siku ya graduation utasema na mimi natamani kuwa pale.
Natamani kuwa.
Kwa hiyo huwa tunawahamasisha kwa njia hiyo.
Wahamasisha. Labda pengine mkifika hiyo siku kama na hao wenyewe wa seminari mnakuwa mmewaandalia na wao mada yao au ni kwa ajili tu ya ile sala na mnaondoka?
Kwa mfano kama leo kabla ya kuja hapa tulikuwa Visiga kwa ajili ya maandalizi. Tunaongea na Baba Gombera nini wanataka kufanya wao, na kina mama wanapenda vijana wafanye nini. Kwa mfano leo kina mama wamesema tunatamani hata watuimbie wimbo mmoja. Lakini masuala mengine ya liturujia nini wanashirikishwa na wana kamati zao pia kama vijana wa pale. Lakini kama kuna kitu wanataka kufanya, kwa mfano mwaka juzi wao ndio kwaya iliyoimba. Mwaka jana vijana wale ndio walikusanya sadaka. Tunawashirikisha ili na wao wajione ni part and parcel ya tukio lile ambalo linafanyika pale kwao. Kwa hiyo tuko nao karibu.
Labda kuna matukio gani na ambayo maandalizi yakoje sasa ili kufikia hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 8?
Kwa sasa hivi maandalizi kama leo tunaenda kuangalia tutafanyia wapi, tutafanyaje, tutajipanga namna gani. Lakini pia michango inaendelea kwenye maparokia na kina mama wanaendelea kujiandaa. Sasa hivi ukichelewa kutafuta basi hizi special haya utazikosa. Kwa hiyo wanajiandaa kwa usafiri, lakini pia wanajiandaa. Leo baba wakati anaongea anasema tuboreshe kidogo, labda atakwenda kuongea na baba askofu mkuu kuona kama tunaweza tukapata muda wa kuweza kuabudu pale ili kubadilisha. Na huu mwaka wa jubilei naona mambo mengi, mambo ya uchaguzi wa kanisa, wa serikali, tunatakiwa kusali sana. Kwa hiyo tubadilishe kidogo, sio kila siku mtu anajua nikija nakaa pale kwenye kiti napata mada, baada ya mada misa, baada ya misa nashuka kule chini kuna mambo fulani naondoka. Sasa tunatakiwa kuboresha, na wamesema mwaka huu kuna vijana ambao watapata kipaimara pale siku hiyo. Kwa hiyo pia ni kitu kipya.
Kitu kipya.
Yeah. Kwa hiyo mambo yatakuwa mengi, si kitu cha kupanga kukosa.
Haya basi tumwangalie huyu mwanamama ambaye anapaswa hasa kushiriki katika kuhakikisha miito inakwenda mbele. Darozi, tunaona kuna changamoto sana siku hizi za vijana hasa kuingia kwenye dawa za kulevya na vitu kama hivyo. Labda kwa upande wako mkiwa wahamasishaji na wainjilishaji, nini hasa unadhani kinaweza kikazingatiwa?
Tunachozingatia ni kuanzia ngazi ya familia inahimizwa sana. Laiti kila mzazi na mlezi, kwa sababu si rahisi kwamba vijana wanajilea wenyewe, wengi wametoka chini kwenye familia. Wangeanza kufundishwa kule madhara ya matumizi ya dawa za kulevya, wakaelezwa. Na hata wale wakorofi wanaosema nikitumia ni mwili wangu kwa hiyo sibabaishwi, akaelezwa kwamba mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa wale ambao ni Wakristo, na hata kama ni dini nyingine hakuna ambaye amejiumba. Hivyo tunapaswa kuheshimu miili yetu. Kuna vitu vinapaswa viingie kwenye mwili na kuna vitu havipaswi. Kama havipaswi havipaswi. Lakini pia hata wale wanaojishughulisha na dawa hizo na kadhalika, kwamba wawe na hofu kwamba ninafanya biashara lakini ambayo itaenda kumharibu Selina na watoto wake. Sawa, nitapata kipato lakini katika kusababisha madhara. Kwa hiyo katika kipindi hiki kama wanawake wa Katoliki na kwa namna pekee tukiwa na viongozi wa WAWATA jimbo, ni kuendelea kuhamasisha ubaya wa matumizi ya dawa za kulevya, ubaya wa biashara ya dawa za kulevya, lakini na adhabu ambayo tutapata tutakapoamua kuharibu watu kwa sababu ya sisi kufanya hiyo biashara, ama yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine anaruhusu hilo jambo lifanyike. Kwa hiyo rai yetu ni kumuomba kila mmoja Hawaoni anahusika katika kuungana na mamlaka ya kudhibiti, ya kuzuia na kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya, kudhibiti zisiingie na kuzuia kabisa zisiingie nchini. Kama zimeingia kwa bahati mbaya, zikionekana basi ziteketezwe na kadhalika, na isionekane kama labda ni jambo la kumuumiza mtu na biashara yake, bali ione kwamba ni jamii inasikitika kwamba tunaharibu akili za watoto wetu, ufahamu wa watoto wetu. Ndio maana ukienda unakuta sober houses zinazidi kuongezeka, inaumiza. Japo idadi ya watumiaji inapungua kiasi, lakini bado wapo. Na unakuta wakati mwingine ni malezi, tunawacha watoto kaa ndani, sitaki utoke nje ukachangamane na wenzako kule, anajifunza. Sasa hivi dunia ni kijiji, dunia iko kwenye simu. Anaingia anajifunza jinsi ya kutumia kitu fulani, akipata mtu wa kumtuma ameshaingia kwenye hayo matumizi. Ndio maana juzi hapa mwenyekiti alihimiza yeye pamoja na mwenyekiti wa taifa kuongelea sana swala la malezi. Kwa hiyo tujikite katika malezi na tuwalee kwa uthabiti, tusiwalee kilele mama. Yaani kila saa you are the only son, mwache mwache mwache. Yaani umekosea, tandika. Tandika, ambia no, hatuendi hivi, tunaenda hivi mtoto wangu. Ni kweli wewe pekee wa kiume au wewe pekee wa kike? Hakika kama ndio pekee wa kike uende huko. Kaa vizuri, kaa sahihi. Naam. Kwa hiyo dada Selina, kama mhamasishaji nimejaribu kuwaza, nimeshatoka kwenye dawa za kulevya. Nimewaza kitu kimoja hapa dada Selina.
Ulichowaza,
Mwaka 94 ndo mimi niko darasa la 6 sijui, haki ya Mungu. Ndo watu wanaanza
watu wanaenda kutengeneza
visiga, yaani watu wana akili hizo kubwa za kuona kwamba pale Visiga mazingira hayajakaa sawa, majengo hayajajengwa vizuri, watoto ni yaani wameshaanza kufanya huo utume.
Tunatoka mbali tunaenda mbali.
Leo tuna miaka 31 tangu wameanza hilo zoezi, na walianza kupeleka maharage, sijui sabuni, umeona? Baadaye wameendelea endelea mpaka wakawa wanapeleka kitu chochote, kitu chochote, manake sabuni, unga, nini, lakini kuna michango. Ni thubutu kusema kwamba ukiwa na uongozi thabiti, madhubuti, kiongozi anayethubutu, Askofu Mkuu anapenda kusema, Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anasema uwe na uthubutu wa kufanya jambo. Ukienda ukamwambia, akakwambia labda mtafanya jambo moja mbili tatu, unasemaje? Ukimwambia sawa baba, nitaenda kujaribu, anakwambia ondoka ufanye. Mimi sikutumi ukafanya majaribio, na kutuma ukathubutu kufanya.
Kafanya
Kwa hiyo basi baba, nitathubutu kufanya. Anakwambia katika kuthubutu kuna uwezesho wa kimungu. Wewe thubutu, yani just nenda.
Nenda.
Iko nguvu ndani yako itakayofanya hilo jambo. Ukisema unajaribu, maana yake hata wewe unayemtumainia Mwenyezi Mungu umwamini. Ndio maana ngoja nijaribu. Kwa hiyo anapenda kusema tuthubutu. Kwa hiyo viongozi wetu wamethubutu na wamefanya mambo makubwa. Ndio maana nilikuwa najiuliza hivi, mimi naweza nikasema natumikia hawa mama wametoa hiyo miaka tangu 94, na si 94 tu, huko nyuma wamefanya mengi makubwa. Kwa hiyo nikatamani kumuuliza Dastela, hivi trend hiyo iliyoanza Dastela, mlikuwa barter trade. Tunapeleka vitu tu. Sasa hivi tunapeleka vitu na michango. Lakini na nini hivi vitu na michango mpaka tukajue lile kanisa limejengwa limefika hapa. Kuna wakati mlikuwa mnatembelea mkajua kanisa ni dogo, mabenchi hakuna, hiki nyumba mapadi ilikuwa hivi, sijui nini, kitu gani kitu gani. Kwa hiyo nataka kusema kuna daily activities za Visiga. Sisi tunaanza siku moja tu tarehe 30 siku moja kwa, lakini wao wanakwenda mara na simu za mara Sasa niambie, simu za mara kwa mara Visiga, simu za mara kwa mara Bagamoyo, simu za mara kwa mara kila parokia, simu za mara kwa mara kila dekania, simu za mara kwa mara kwa kamati mbalimbali, yuko taifa.
Lakini mwendelezo kwa mara.
Ndio maana mimi nasema serious, ukiona kiongozi ana majukumu mengi, lililo kuu ni kumwombea, sio kutupiana maneno ya kijenga.
Kutupiana Lawama.
Mimi nimekuwa katibu msaidizi halmashauri ya walei jimbo, nilikuwa nina majukumu mpaka nikaa sema Mungu wangu, simu ni nyingi, huku ni huku. Sasa bora uongozi halmashauri. Sasa shawata tunaojua vijembe. Yaani ukija tunakuangalia kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Labda tumuulize mwenyekiti, kutoka hapo mwaka 94 hadi hii leo, yaani kuna mabadiliko kiasi gani hadi sasa?
Kwanza kwa historia, mimi wanapenda sana kupata historia.
Kurejea
Kwa hiyo kuna Ukija Visiga utaona kuna tenti fulani tumeliandika WAWATA Maua, wale ndio waandamizi. Kwa hiyo mara nyingi wanapenda kuongea nao, na ukiongea nao wanakupa historia. Lakini hii WAWATA mimi nadhani nilipenda siku nyingi, siku nyingi tu, kwa sababu nakumbuka wakati WAWATA wanaadhimisha miaka 10 ya WAWATA mwaka 82, mimi nilikuwa niko high school. Na tulikuja kuchukuliwa mabinti pale wakati huo tuje kufanya igizo. Bahati mbaya, sijui niseme au ndio bahati nzuri, na mimi niliigiza, alafu niliigiza kama katibu mkuu wa WAWATA Taifa.
Na kumbe sasa ni WAWATA Taifa.
Kile ambacho nilikuja nimekipata sasa. Sasa kwa hiyo nilikuwa na kahistoria nao kidogo WAWATA. Na mwaka 81 nilikuwa mweka hazina wa kigango chetu wakati huo Mbezi. Wakati huo ni parokia ya Msewe, yani parokia yetu ni Msewe. Kwa hiyo WAWATA nilikuwa naiona toka udogo huo. Sasa 94 ile watu wanakaa kwenye majamvi, viongozi wanakaa kwenye majamvi, inaendelea kukua. Nilikuwa naiona japo kwa mbali. Unajua na ubiti, na mimi wakati huo nilikuwa WAWATA chipukizi.
Kasichana.
Lakini naipenda. Sasa inakuwa kina mama wanaongezeka na sisi tunaongezeka. Lakini kitu ambacho nakipenda. Kwa nilipokuja kuwa kiongozi, yani nilikuwa nafanya kitu ninachokipenda. Kwa hata ukipiga ule mkuki, yani mimi unanipa speed. Kwetu anasema Darozi ule uthubutu. Kwa sababu tuthubutu. Wakati naingia kwenye uongozi tulikuwa tunapeleka mchango wa milioni 65 fedha taslimu milioni 65. Lakini mwaka juzi tulipeleka milioni 285. Mwaka jana tumepeleka milioni 305.
Hatua kubwa.
Mwaka huu pamoja na tumemegwa, lakini tumetikiswa kidogo,
Tumetikiswa kidogo.
Kwa jimbo la Bagamoyo.
lakini kuna kauli zimekuja kuja. Tunaamini hatuwezi kushuka.
Hatushuki.
Hatushuki. Tumeambiwa tuwe na uthubutu. Sasa nikianza kusema tutashuka hapa, si ndio watu kule watakao wanasema tumetakiwa kushuka. Hatutakiwi kushuka.
Labda sasa tunamhamasishaje huyu mwanamama ambaye hajawahi kufika Visiga na pengine anapopitiwa na WAWATA anasema kuna michango mingi jamani, sijui tunamhamasishaje ili awe miongoni mwa kuhakikisha mito inakuwa?
Kwanza tufute ile kauli WAWATA hakuna michango mingi. WAWATA hakuna michango mingi.
Safi kabisa.
Kwa sababu ukikaa unafikiria wewe kila siku asubuhi unapoamka hata mguu hujaweka chini umeanza Mungu nataka hiki, Mungu nataka hiki. Sisi ndio tunaomba mambo mengi huko kuliko sisi ambacho tunachotakiwa kurudisha.
Kuliko
Kwa hiyo WAWATA hakuna michango mingi, ila kuna majitoleo ambayo tunavuta mbingu chini, tunataka kwenda mbinguni. Mababa ndio tunawatengeneza pale, usipowatengeneza sasa wakaone.
Nani atakubatiza?
Leo tumekwenda kuangalia kuna groto inajengwa pale. WAWATA tuna mchango wetu. Tena tumeheshimishwa. Tunajengewa na ofisi yetu ya WAWATA pale ndani ya Visiga ambayo ni kubwa ya kutosha, nzuri.
Safi.
Kwa hiyo yani ukifika pale, ukifika Visiga wakati wowote unapojisikia mwana WAWATA, ukiona unakwenda kuna groto, kuna ofisi yenu ambayo itakuwa na kiyoyozi, umekaa pale vizuri, unaangalia watoto, unaangalia maendeleo, mandhari ni nzuri. Lazima utamani kuwa kama sio mtoto wako kuwa padri, hata mjukuu basi awe padri.
Kwa padri.
Kwa hiyo angalau tunawajenga katika hali hiyo kwamba kuwa padri sio adhabu.
Angalau.
Kuna jamii fulani kwa imetembelea ya nje, lakini wao wana kila nyumba, kila familia wanashindana atoke padri. Sisi tukifika huko, shida ya mapadri itakuwa historia.
Haya, Mama Leba unaongeza nini hapo?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa hakika inafurahisha tunapotengeneza mapadre, tunapowawekea mazingira mazuri na wao wakasoma vizuri, akalala mahali pazuri, akala chakula kizuri, lazima ule wito tunaendelea kuuchochea. Yaani mimi niwaalike kina mama kila mmoja kuona fahari. Hebu fikiria kundi la wamama wote wa Dar es Salaam tulionao. Alafu kila mmoja akasema mimi natoa labda, kwa sababu tukio letu la Visiga ni kwa mwaka mara moja.
Mara moja, yes.
Kila mmoja akasema mimi nachangia shilingi 10,000 tu. Yaani mara moja tumefanya jambo kubwa sana. Na alafu tunamshukuru sana hata Baba Gombera ambaye anasimamia kile seminari ile ya pale Visiga.
Ila tunayoipeleka tunaiona kazi yake. Natamani siku moja, yani hata kwa vile tunaenda kundi kubwa sana, lakini laiti wakina mama sasa wangepata nafasi wakawa wanakuja hata dekania kwa dekania, wakapata nafasi ya kuingia kule seminarini, wakayaona yale mazingira ya kule ndani. Mabadiliko ni makubwa kama walivyosema hata watamaua wetu wanaona walikoanzia wao, na kadiri tunapopokea kijiti tunapotembea wanaona mazingira yanabadilika, mazingira yanakuwa ya kuvutia. Mtoto akiingia kanisani kusali anaona kabisa nakutana na Mungu kwenye maadhimisho ya misa takatifu, kwa sababu yale mazingira ya kanisani yanampa utulivu mzuri kusali. Na hata akiingia mabweni yale tulialishafanyiwa ukarabati mkubwa, yamebadilishwa, yamewekwa mpaka tiles, wanalala watoto wetu mahali pazuri. Kwa hiyo anakwenda pia kulala mahali pazuri. Mtoto huyu lazima atakuwa anajiandaa vizuri. Mimi jana kulikuwa kuna ibada ya miito, nikakutana na kijana ambaye amesoma Visiga, nikasikia fahari, si mwanafamilia, lakini kwa sababu mimi ni mama wa WATA na nina mchango wangu pale Visiga seminari, na yeye kapita kuanzia form 1 mpaka form 6, na sasa akaingia nyumba ya malezi, yupo tayari kwenye vazi la mafrateri. Nimesikia furaha, nikazungumza naye, akasema mama, lazima Jumamosi na mimi nitakuwepo. Unaona, mimi niwaalike kina mama wote wa jimbo la kuu la Dar es Salaam kuona fahari, yani kila mmoja aone fahari kwamba mimi nategemeza seminari ya Visiga, mimi pale nina mchango wangu. Ukisikia kuna padri ametoka Visiga unasema na Na mimi nimechangia kuwezesha huyu baba padri kusoma vizuri na kufikia malengo yake aliyotamani.
Ujue ni mimi.
Kumbe sisi sote kwa umoja wetu tunachochea sasa.
Amina. Sawa.
Ili baadaye haya makanisa makubwa tunayoyajenga na vigango ambavyo vinaendelea kuongezeka siku kwa siku, watumishi wa Mungu wawe huko huko, yani tusianze kuhangaika tena.
Yapate watu wa kuhudumia.
Baba Kardinali wakati ule alikuwa anasema hatutakiwi kuvuka barabara kwenda mbali kusali, yani pita upande wako unaingia kanisani.
Haya basi, tupate mapumziko mafupi kwa dakika chache, alafu tutakaporejea tutaweza kusikia sasa namna gani wamejipanga ili kuweza kushiriki katika hiyo siku ya tarehe 30 mwezi wa 8, zikiwa zimebaki tu siku chache kuweza kufika kwenye mwisho wa mwezi, ili kwenda hija ya kiroho, lakini ya kuhakikisha unainua miito, unakuwa mmoja wa kuvuta mbingu. Karibu. Haya, na mtazamaji wa televisheni Tumaini, baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa tumerejea tuweze kufahamu zaidi, maana mwenyekiti ametuambia unaposaidia na kutegemeza hasa kwa kuhakikisha miito mitakatifu inakuwa ni kuvuta mbingu karibu katika maisha, kwa maana kutakuwa na wahudumu wengi, yani tuseme mapadri watakuwepo wengi, na hata kanisa hizi tunajenga kubwa zitakuwa tayari zina watu, na hivyo Mungu atatukuzwa zaidi miongoni mwetu. Basi nirudi tena kwake mwenyekiti, lakini pia kwa Rose nitakuja baadaye kidogo tuweze kufahamu ni namna gani sasa mmejipanga kwa siku hiyo, kuna ratiba itakuwaje?
Asante ndugu mtangazaji. Ratiba ya siku hiyo, mashule yetu yataanza kuanzia saa 2. Saa 2 tunaamini kwamba kina mama wengi watakuwa wamekushafika. Kama kawaida, tutakuwa na mada fupi, sio fupi, mada ya kutosha kuweza kutufanya tukaelewa mada ya siku hiyo. Baada ya hapo kutakuwa na tafuata misa takatifu ambayo kama nilivyosema kutakuwa na watakao kuwa wanaimarishwa siku hiyo, patakuwa pana kipaimara. Lakini bado mipango inawekwa vizuri kuona uwezekano wa kuwa na kuabudu siku hiyo, si ndivyo tulivyopanga?
Ndio.
Kwa hiyo mada ni matukio mengine, matoleo ni kama kawaida, hata hiyo kipaji kichwani huwa ni katikati ya misa. Baada ya hapo, baada ya misa takatifu, na tutakuwa na kwaya inatoka makuburi ile.
Ndio.
Tutakuwa na kwaya inayotoka makuburi ambayo ndio siku hiyo Cecilia
Mtakatifu Cecilia.
Mtakatifu Cecilia Makuburi.
itakuwepo.
Sasa tusemeje hapa? Si ya kupanga kukosa.
Yaani utaona ule wimbo nimezaliwa Kwenye kanisa live.
Nimezaliwa kwenye
Live. Yaani mipango ya kutosha.
Hatari. Darozi, una nini cha kuongeza? Maana naona pia muda wetu sio rafiki sana.
Mimi kwa ufupi nilikuwa nawaza peke yangu hapa na nilikuwa nafanya hesabu kwamba alipokea na milioni 65 na tulikotoka kulikuwa kugumu, parokia chache na nini na nini na nini.
Tushirikishe.
Labda tujajaribu kwanza tunakupongeza kutoka milioni 63, 65 mpaka mwaka jana milioni 305.
Ndio.
Tofauti hapa ni milioni 240. Nikawa najiuliza mimi ndo mwenyekiti, ningeshuka ningepanda. Unaweza ukatusaidiaje? Yaani ni nini umefanya mpaka umeweza kufanikiwa kiwango hiki? Tunathubutu kusema ni mafanikio makubwa. Hongera, hongera WAWATA kwa ujumla wote na kamati tendaji yako. Lakini nini, mbinu gani umetumia ili na majimbo mengine ambao wameanza siku si nyingi waweze kujifunza? Karibu.
Kwanza tuseme sifa na utukufu vyote ni vya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na ambaye ndo anatuwezesha kufanya haya. Niseme mitandao hii ukitumia vibaya inakuwa mibaya, ukitumia vizuri inakuwa vizuri. Mengine ni ukweli na uwazi. Makusanyo yetu yote tunayakusanya na tunayatolea taarifa kwenye, tuna group letu mahususi kwa ajili ya makusanyo. Kwa hiyo mtu anaona parokia fulani imetoa kiasi fulani, parokia fulani, kila siku. Hata hapa sasa hivi ninao mkeka upo. Na baada ya hapo tunapokabidhi, tukienda kule Visiga unakuta Baba Gombera amefanya kile alichoahidi. Mwaka jana tulionyeshwa ramani tu, tutajenga grotto, tutajenga nyumba ya masista. Leo tumekwenda tumeshuhudia.
Okay.
Grotto ndio hii ambayo tuliambiwa. Tulishaona mpaka BOQ, kwa hiyo tunajua kiasi kinachotakiwa, kiasi kinachotumika. Na anatoa mrejesho, afikiri utadhani sisi ndio waajiri wake. Saa nyingine Baba Gombera anakuwa wazi sana kwetu kutueleza hapa nimefanya hivi, mpaka unajisikia vibaya, baba sisi hatuna wasiwasi. Kwa hiyo akina mama akiona kanisa ndio hili. Tuliambiwa tukarabati kanisa, tukakarabati kanisa, tukaambiwa wanakwenda kutabaruku, tukatengeneza mpaka vikoi vya kutabaruku. Utaviona vimeandikwa vikoi kutabaruku kanisa Visiga. Kwa hiyo watu wanaona. Na mama akishaona akiwa hana wasiwasi atasema, lakini huko anatoa. Lakini tumeona jamani haya mengine. Kwa hiyo ndio mbinu ambayo tumetumia, ukweli na uwazi, hasa katika makusanyo, mapato na matumizi.
Haya, basi tumwambie tu mtazamaji kwa haya machache ambayo tumeyazungumza, labda kwa kuwa siku zitakuwa bado, tutawaalika tena pengine kama watakubali kufika, ili tuweze kujua zaidi na zaidi, labda ni mbinu gani wanazitumia, wanafanyaje wenzetu WAWATA Dar es Salaam mpaka wanafikia kiasi kwamba unaweza ukatamani uanzishe seminari nyingine tena ndogo ndani ya jimbo. Basi nimkaribishe Mama Leba, neno moja katika maandiko matakatifu, alafu tunafunga kipindi chetu. Nadhani utasoma tu alafu tunafunga.
Asante sana. Tunaongozwa na neno kutoka Mwinjili Luka sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na mapepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Na Mariamu ambaye aitwaye Magdalena alitokwa na pepo 7, na Yohane mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumu kwa mali zao.
Amina. Haya, ujumbe ndio huo, walikuwa wakihudumu kwa mali zao, wanawake Yesu kwa mali zao.
wanawake wanamhudumia
Ndio.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina.
Darozi, karibu sana, tufunge tena kipindi chetu.
Amina. Jumamosi kukesha na Yesu, na usiku tunakesha pia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema na kipindi hiki ulichotujalia sisi na wasikilizaji wetu wote. Tunazidi kuomba nguvu zako na ulinzi na baraka zako tele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Amina.
Asante.
Haya, tunashukuru sana. Tunaweza tukasema wanawake wa Katoliki tutumikie na kuwajibika. Hebu semeni ile vizuri kabisa.
Kwa upendo wa Kristu
tutumikie na kuwajibika. Basi tunasema asante sana, nimshukuru mwenyekiti wa WAWATA Jimbo pamoja na katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo, lakini pia dada Rozi mwinjilishaji jimbo. Tunasema asante sana. Mimi ni Selina Joseph Matuja, hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu.